Inakuwaje? Niite Eric Mukabwa, tuko maeneo fulani hivi amazing. Ni amazing, lakini leo tuko maeneo ya Bunyore. Tuko na watu wangu wa nguvu. Hapa unaona Prince Clyde ama Ilagosa Junior. Hapa tuna presenter mkubwa sana anaitwa Kanga. Ile jina lingine unaitwa nani?
Patrick.
Patrick Kanga. Ukitaka kwenye TV gani? Siku hizi nasikia uko kwa TV.
Nyota TV.
Nyota TV.
Nyota TV.
Nyota TV utapata presenter mkubwa sana anaitwa Kanga. Hapa kuna President Damso Mutsotso. Tutakuwa tukipiga story kwa hapa Bunyore kwa matanga ya msanii mkubwa tajika Grace Sunday, mwanaye juzi tu juzi kati alipata ajali akafariki, na wasanii wamekam full dose kusupport Grace Sunday. Inakuwaje Junior Ilagosa?
Niko fiti kabisa.
Wacha tu wapite, wacha tu wapite juu nini. Inakuwaje bro?
Niko salama
Naona umefika na umewakilisha.
kabisa, lazima ningefika na lazima ningewakilisha.
Na watu wako wanasema siku hizi Clyde halii sana. Mambo iko vipi labda?
Unajua, palipo na kilio mwishowe kuna furaha.
Ehe. Wow.
Na siku zote wakati unalia kuna siku utafurahia.
Yeah.
Hautalia siku zote.
Wow.
Yes.
Inakuwaje Kanga?
Niko fit kabisa.
Naona unafanya kazi nzuri pale kwa mitandao, support wasanii sana bro.
Aha, tunashukuru ni kazi ya Mungu.
Ehe.
You know, God alitupea different gifts. Eh?
Yeah.
Wewe unaweza kuwa preacher, mimi siwezi preach lakini naweza imba. So, mahali God anatuweka ndio inafaa tuna serve.
Yeah, true, yeah. Yeah.
So me, I'm serving God as a gospel presenter.
Okay. Wow.
Yeah.
Damso Mutsotso.
Itakuwaje?
Inakuwaje bro?
Wema bro.
Naona umewasili kuhakikisha Grace Sunday unamtoa Jozi, eh?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, utafunga mkanda kiplani hapo.
Ehe.
Ndio, ndio.
Inakuwaje? Naambia watu labda Kakamega, wewe mahusiano yako na Grace Sunday, wewe watu wamekujua kwenye Eric Mukabwa siku nyingi.
Kweli kweli kabisa.
Ehe.
Grace Sunday amekuwa rafiki yangu wa dhati, tumejua naye kitambo, tumepigana mikutano mikubwa sana mingi kule Nairobi, na vile vile amepata msiba, lazima tuje tusimame naye tumfunge mkanda.
Mhm. Yeah.
Kwa kweli wajua kumpoteza mtoto si kazi rahisi, ni uchungu sana.
Mhm. Uchungu sana, uchungu sana. Ehe.
So tumekuja tuhakikishe kwamba tuko na yeye, tuko na yeye, tulie pamoja, tucheke pamoja, tutoke ikiwa salama.
Mhm. Ehe.
Ndio maana yake.
Yaani ukaka alienda Mombasa wiki 2.
Ehe.
Sasa wiki 2, ilikuwa siku 2.
Akafanyaje?
Ilikuwa
Aya, anaongea kama akosi.
Akafanyaje?
ngoja ngoja, ilikuwa siku
Aya,
Mtoto.
mbili.
huwezi jua anatoka Ingotse.
Wewe umeweka wiki 2, ilikuwa siku 2.
Eh, Mombasa.
Ilikuwa siku 2. Si wiki 2, ilikuwa siku 2 ndio.
Ilikuwa siku 2.
Eh, lafudhi imeharibika.
Alafu sasa Kiswahili inabubujika.
Sio Damso wa Ingotse.
Ngoja ngoja, mimi by the way, ngoja mimi.
Eh.
Mimi huongea hivyo tangu nizaliwe.
Eh.
Si ati kwenda Mombasa ama kufanya, mimi huongea hivyo.
Mm.
Wala uliza Mukabwa amenioja mara kadhaa.
Eh.
Ni hivyo.
Amejua kitambo kidogo.
Eh.
Ni hivyo.
Mimi huongea vipi?
Angolika alisema mtaji unafanya mtaji umenunua Kiswahili. Lakini wewe Kiswahili, wewe na Kiswahili ni kama maji na mafuta.
Maji na mafuta.
Eh.
Unajua Anko Nico shida moja.
Eh.
Yeye hajielewi.
Sitaki noma, sitaki noma.
Amesema, Angoniko amesema watu wa Nairobi wafanye matanga ya Nairobi.
Eh. Eh.
Wasikuje matanga ya Western.
Ndio maana yake anasema
Amesema
Matanga ya Western ndio.
hajielewi.
na Angonika amesema ile chakula, ile mulo mmekula, muilipie, mpewe receipt mlipie.
Ambia Anko Nico alete bill, maana nimesikia kilia sana. Si alete bill.
Ilagosa Junior.
Yes.
Una lipi ya kusema kwa sababu wewe umekuwa miongoni mwa wasanii ambao msanii ambao watu wamejua na watu walikujua through Ilagosa na umekuwa na wasanii ukitembea na wasanii lakini watu hawajajua like Ilagosa na amefanya kwa umeingiana na watu, unajua kitu watu kama Kanga, watu kama Damso, mahusiano yako labda ni Ilagosa alifanya ama wewe ulijipata unaingiana na wasanii?
Yes. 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 Kabisa. Actually nikianza na mtu kama Damso.
Eh.
Damso, Ilagosa ndiye alifanya nikajuana na Damso.
Eh.
Ni yeye aliniintroduce kwa Damso.
Oh yeah.
Nikidhani naongea ukweli ama namna gani?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ni yeye ndiye aliniintroduce kwa Damso na tumekuwa na mahusiano mazuri tangu ule wakati mpaka sasa hivi. Mtu kama Patrick Kanga, Kanga tulijuana zamani sana kabla hata hatujakuja kujuana na wasanii wengine wengi.
Okay.
Yeye alikuwa ananisaidia sana kufanya interviews za Kakamega. Kakamega tulikuwa tunaenda shows za TV Magharibi nini, ilikuwanga na Damso. I don't know kama tutaendelea kwanza.
So tutaendelea kwa sababu ibada imekuja, naona laini foleni imekuja, tutakuwa tukikatiza interview kidogo, tukisha sindikisha mwenda zake, alafu tutaresume kwenye interview.
Tutaendelea.
Niita Eric Mukabwa, shalom shalom, tuko maeneo ya Bunyore. Bye bye, bye bye.
Pole pole.
Arnold,
Wewe, ukiwa na jembe, utandaza na jembe. Oya, mnatulia kidogo. Wewe, tulia kidogo. Ngoja. Jembe oya. Sababu mulilo bajo nutandasa ne nuli.
Sena sene kabisa, hapo.
Ningi mwingine musene. Rasa, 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 ida.
We, rasa, rasa ime.
Rasa, rasa, rasa. Ngoja kirusha huko mwingine huko.
Pole.
Inakuanga hivyo.
Ngoyo, ngoyo, ruma maloba. Twende. Era. Era, leta.
Oya, oya, oya.
Wacha kutoa nje, inapita.
Ngoja.
Inapita.
Kuna mahali tunataka.
Wino waenda haya.
Amaloba kana amenji mia. Amaloba kana amenji sana. Chakara, chakara bwana.
Weka slab juu, weka slab.
Koroga, sawa. Hawo lembali. Mekoko. Manya sio khoranga, manya sio khoranga. Sio khoranga.
Leta
ndoo, leta mchanga. Leta ndoo, leta mchanga ikuje.